Kwa jibu ambalo amelitoa Engineer Hersi Said leo akihojiwa na Wasafi FM kwenye kipindi cha Good Morning Tanzania, huenda likaleta taswira halisi kuhusiana na zile tetesi zinazoendelea kwamba Fiston Kalala Mayele huenda msimu unaokuja asichezee klabu ya Young Africa na kuichezea ligi hii pendwa na namba 5 kwa ubora kwa sasa barani Afrika. Fiston Kalala Mayele amehusishwa na kuhitajika na klabu nyingi barani Afrika, na waandishi wa habari na watangazaji wa Wasafi FM waliona ni vyema kumuuliza Engineer Hersi Said, rais wa klabu hiyo, kuhusiana na tetesi hizo. Sasa jibu la engineer lilikuwa ni kama ifuatavyo. Engineer anasema, tuko very proud kuona mchezaji wa Yanga anatakiwa na vilabu vyote Afrika. Sisi hilo jambo tunajivunia sana. Ingekuwa ni aibu kwamba timu yetu kwa level iliyofikia kwamba asihitajike kocha au asihitajike mchezaji. Ingekuwa ni aibu sana kwamba tungekuwa tumeshinda kwa njia gani? Lakini injinia anaendelea kuwajibu watangazaji wa Wasafi FM na kusema, sisi kama Yanga mambo ya kufanya ni kuhakikisha mchezaji anabaki, kama tunamuweza tunamuuza, kutaka right place na kutafuta right replacement ili tusitofautishe quality, anasema Engineer Hersi Said. Je, kwa maoni yako wewe, Yanga wanaendelea kumzuia Fiston Kalala Mayele ama kumzuia kocha Nabi ambaye mpaka sasa injinia leo amethibitisha kwamba wanaendelea na mazungumzo na kocha huyo, kocha wa fainali la kombe la shirikisho barani Afrika?